Hakuna namna utamtuliza mwanamke kwa maombi, hakuna. Mi mwenyewe sina. Alikuja mwanaume mmoja pale, mke wangu ananitesa, naomba nikamwambia sina maombi, katafute hela. Maombi ya nini? Wanataka maombi hao, wanataka majibu hao. Hawa ni ua, sema ua.
Ua hilo.
Elewa neno ua. Ua kitu kizuri. Ua inataka kitu kizuri.
Yeah.
Akiona simu hiyo unamnunulia. Imetoka sijui 17, sijui 16, sijui juzi. Mama yenu ananionyesha, ona simu hii imetoka mpya. Kaambia hapa hapa ndo pa kupiga show hapa. Sema amina.
Amen.
Kaenda nikamnunulia. Kaenda nikaiweka juu ya kitanda. Kaambia uichukue ile bila kutoa nguo. Ndo nimeanza hivyo sasa.
Yes sir.
Ana wiki mbili ananizungusha zungusha nini na huyu ndampataje hii? Kaambiani ile unaichukua pale kambare hategwi kwa simba. Sema amina.
Amen.
Kaambia ichukue pale lakini sio na nguo. Amani ya mwanamke ni maisha. Acha kutia huruma. Hakuna mwanamke mvumilivu wa shida, hata huyu mmoja hayupo. Sawa sawa. Tutapeana kanuni za maisha, tutapeana kanuni za mapambano. Tukitoka hapa tukapambane.
Ndio.
Amina.
Yes.
Tunategemewa wewe, sema amina.
Amen.
Hautegemewi?
Nategemewa.
Cheki majukumu yananandama.
Oya jamaa umri unakwenda.
Nikicheki sijafanya kitu cha maana.
Oya jamaa umri unakwenda.
Hapa ndo hawanielewi. Hebu wanataka niwe kama wao. Ya Rabbi, haya hii dunia tusifanye wokovu kuwa mzito. Kuna mwanangu ana rasta hapa. Yuko wapi yule na mwanangu ana rasta yule kutoka Malawi nafikiri, think. Mozambiki yule pale. Sasa yule hawezi kuingia kwenye kanisa yule, anaambiwa zile nywele dhambi. Unamuuliza mchungaji, Samsoni alikuwa na nywele? Yeye alikuwa nazo. Kwa nini za Samsoni sio dhambi, za yule dhambi? Amkeni Afrika. Amkeni. Dini hazikuletwa kuwafanya nyinyi kuwa watumwa. Lazima utoke nje ya boksi. Kuna mambo huwezi kuyapata mpaka utoke nje ya boksi. Ukikaa ndani ya boksi la dini umeisha. Utamuona hadi mama yako mbaya. Wako watu waongei na mama zao leo kisa amehama dhehebu eti. Dhehebu ongee na mama yako. Mama anuniwi. Wala ugomvi wa baba na mama uingiliwi na mtoto. Wewe unajua wamegombana nini? Mimi sitaki kujua ugomvi wa baba na mama, sitaki kujua. Sasa na mimi nimekuwa nimeona wanawake walivyo. Anaweza kukunyima show hivi hivi unajiona. Unakula kwa macho.
Yes sir.
Sitaki kuingilia ugomvi wa wazazi mimi, sitaki. Sijui wanachogombania, sijui. Kwa hiyo usiingilie ugomvi wa wazazi. Hata mama aje akuelezee vipi kuhusu baba yako, yule ni baba yako. Kuna vitu alitoa ndo ukaja wewe. Bila matiro alotoa yale wewe uji. Kwa hiyo mheshimu, na ndio maana Biblia imesema waheshimu baba na mama. Full stop. Haijasema kingine, imesemaje? Waheshimu baba na mama. Elewa neno waheshimu. Kwa Mungu anataka wewe uwaheshimu. Hayo mengine hajui Mungu.
Yes sir.
Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu akaweka bustani, akaweka kila kitu, akamwambia fanyaje? Lima, namba moja. Namba mbili, tunza. Ndakupa power hapa. Ukitoka hapa nenda
Napokea.
Na wengine mko hapa mnaamini mkono mmoja. Riski haipo kwenye mkono mmoja, riski ipo kwenye mikono miwili. Wanangu kutoka Congo DRC, I'm sorry to say this. Punguzeni viuno, kachimbeni madini. Sio ndombolo na solo tu hapa. Chimbeni madini. Mnapewa ni aibu kutoka Mwanza, wewe uchimbi madini. Unatoka kwenye utajiri kabisa. Wazungu wanatoka Ulaya huku wanakuja Geita pale, hamuwaoni? Wazungu wanatoka Ulaya wanakuja kutafuta madini Kongo, hamuwaoni? Wewe umeang'ania tu kuuza chupi za kike.
Hii hapa inafutika, hii hapa inafutika, hii. Umeona? Yaani una mambo ya ajabu yani. Unategemewa. Nazungumza hivi kwa uchungu, unategemewa. Majukumu yako ni makubwa. Sema amina.
Amen.
Hata ukiwa na milioni 20 benki bado ni ndogo. Kuna msururu wa treni kwenu unaokusubiri wewe, usovu. Na kuachilia power leo itakayokwenda kubadilisha maisha yako.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea!
Napokea.
Kuwa tayari kupokea hiki ninachokupa, sawa sawa sawa.
Sawa.
Hebu sema, mwanaume ndio kiumbe wa kwanza aliyeumbwa na Mungu.
Mwanaume ndiyo kiumbe wa kwanza aliyeumbwa na Mungu.
Hebu angalia favor uliopewa. Mwanadamu, mwanamke hajawahi kumuona Mungu. Alianza kumuona Mungu ni nani? Mwanaume. Yaani sisi ndio wa kwanza. Leo tumekuwa nyuma. Leo tunakuwa nyuma, unalala ndani, hutaki kwenda kazini, unalelewa. Boksa kubwa. Umetanua miguu hivi kwenye meza. Mtoto wa kike anatoka anaenda kutafuta.
Ehe.
Utakuja kumwambia nini? Utamfokea nini?
Ngumu.
Friji kanunua yeye, TV kanunua yeye, kitanda kanunua yeye, luku ananunua yeye.
Ndio. Ndio. Yes.
Wewe unataka mteremko.
Kitulizo.
Kazi kushinda jimu, unatengeneza kifua na try pembeni.
Ehe.
Ni maneno magumu haya, ndio maana usemi amina. Ni maneno magumu haya.
Amina.
Unapenda kulelewa wewe. Unapenda kulelewa. Kwa nini usemi amina?
Hapana.
Sema amina.
Amina.
Sema mwenyekiti, niko tayari kupokea mausia yako
Mwenyekiti, niko tayari kupokea mausia yako
na kuwa mwanaume bora.
na kuwa mwanaume bora.
Hivi baba yako angelelewa ungekuwa hivyo wewe? Dada mmoja mimi benki kuu alinipenda anavyodai. Oh, mimi nimekupenda hii kipindi hicho unga unga mwana. Oh, mimi nimekupenda hivi hivi na nyumba Bahari Beach huko, ambia mimi sina kazi. Ah, utalala ndani. Ananibaka. Lale ndani. Ataninyanyasa, sema amina.
Amina.
Lale ndani. Ambia nilimpiga chini kweli. Mimi nataka mimi ndo ni provide. So wewe uprovide kwa ajili yangu mimi.
Yes.
Wanaume tukitoka hapa tuka provide sisi.
Yes sir.
Na angalia unavyopokea watu Bwana. Pokea Bwana wewe Bwana.
Pokea.
Pokea.
Napokea.
Ehe, mwanaume akapewa nini? Bustani. Akaambiwa lima. Ukitoka hapa lazima uwe na shamba, sio ombi. Sawa? Sinza ilikuwa pori na kushtua sasa. Hilo kanisa tulilopo hapo Salasala hapa, jirani yangu anauza bilioni 2 kiwanja. Kwenye karatasi, kwa sababu aliyemuuzia yeye ndo kaniuzia mimi. Anaonesha alinunua shilingi 40,000. Leo anauza bilioni 2 na analinga kabisa. Wewe unapomuona baba yako ni mzembe akukuachia kitu, na wewe watoto wako pia watakuona mzembe kwa sababu ya kutoachia kitu. Duniani hatupo kwa ajili yetu sisi, tupo kwa ajili ya watu wengine pia. Sawa sawa.
Yes sir.
Kwa ni sheria, sio ombi, ni sheria. Ukitoka hapa lazima uwe na ardhi, lazima uwe na shamba.
Napokea.
Sio ombi. Na nitakupima mwezi wa 10, nitakupigia simu uniambia, nilikuwa na demu alichukua. Nitakupigia simu. Usirudi kwangu bila shamba. Mimi sio mchungaji wa sadaka.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa hilo, amenipa riziki.
Aha.
Najiamini kwa hilo.
Ndio.
Sijisifu, namshukuru. Sawa sawa.
Yes sir.
Mtanunua mashamba?
Ndio.
Hapo Bagamoyo tu shamba 200,000. Nani kashai kumuonga demu milioni? Nyosha mkono bwana, acha mambo unajua tuheshimiane wanaume. Tutapigana hapa unajua. Simama. Ilikuwaje ukamuonga udemu milioni? Namba mike basi Niki, mbona unakaa mbali baba, shughuli ndo hii. Para kubwa mbio una.
Baba, mimi nilimuonga mwanamke milioni sababu ya mahusiano na mautamu yake.
Dawa Mtoto vichaa mimi. Eh!
Yes sir.
Tuendelee, tuendelee. Huyu sogea tu hapo tuendelee. Ndiyo bwanangu. Ndiyo mwanangu. Ehe.
Hapa baba, mpaka sasa hivi tulishaleta mfarakano na familia sababu ya hayo hayo mautamu. Unakuta umetupia vitu vyetu, sasa mambo mengine pending.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ndivyo hivyo, kuonga kupo baba, haijalishi unaonga shilingi ngapi, ila wanaume wote tunaonga humu wote, hayumo hata ungeonga 2,000 umeonga, hata ukionga 2,000 umeonga,
Ndiyo. Kwa hiyo kumbe wanajifanya kama wao hawaongi.
hawaoni, lakini wote tunaonga baba, sio siri.
Okay. Sasa huyu dada uliyempa ulimpa milioni tu au kuna nyingine ulimuonga?
Kama unalipa kodi ya chumba baba, sinazidi milioni kama kwa mwaka na mwaka ujao anakwambia bana, watoto school fees zimeisha, unalipa.
Kweli. Ndio.
Sasa inakuvuruga utamu baba.
Kwa hiyo hiyo miutamu ndio imekuvuruga hiyo. Sawa. Safi kabisa. Okay. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kama unaweza hapo umejituliza, naona najua matukio yako. Sema amina. Kama umeonga milioni kwa mwanamke wako, wenzetu wamenunua mpaka magari na kapigwa chini, kwa nini usiwe na shamba kama unaweza ukatoka kwenye utamu? Umeelewa vizuri?
Yes sir.
So nakufundisha mimi kama mwenyekiti wako, lazima, sio ombi, lazima uwe na shamba.
Ndio. Yes sir.
Sawa sawa.
Yes sir.
Na mimi siongei kwa matendo, kwa maneno, mimi naongea kwa matendo. Kule wanasema limatakuluna ma la tafaluna. Mimi sizungumzi maneno. Nimekwenda mwenyewe Bagamoyo, nimeona mashamba yanauzwa. Mwanangu mmoja na miaka 21 nafikiri, yuko hapa katika kijana kamenunua shamba heka 5. Yuko? Hayupo. Ni muumini wangu kabisa. Ni baada ya kufundisha kameenda kamenunua shamba Mtwara heka 5. Heka 5, mtoto mwenye miaka 21 ananunua shamba heka 5. Wewe una miaka 40, unakuna tu mashine hivi, una chochote? Hapana, hapana, hapana.
Hapana. Yes sir. Yes sir.
Utafanikiwa ukitoka hapa.
Napokea.
Pokea Bwana wewe Bwana.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Kumbe Mungu alimpa mwanadamu wa kwanza nini? Bustani. Afanyeje? Alime. Wewe hutaki shamba. Hutaki shamba, unasema mbali. Kwani unaenda kulala kule? Nenda pale serikalini, naomba mipaka, si ndio? Weka bikoni pale, hati yangu hii hapa. Endelea na majukumu mengine. Kuna ubaya gani hapo? Mtafanya hivyo? Huku kuna shida. Mtafanya hivyo? Ilime. Bustani ilime. Na kufanyaje?